Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unazungumzia washindani kwenye klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi waliweza kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika na Jwaneng hatua ya awali kabisa. Sasa hivi nguvu zao zote wameweza kuhamishia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho. Ukirudi kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wao wana alama 7 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku jana mchezo uliweza kupigwa kati ya Yanga na Azam ambapo Yanga bado iko kileleni kwa pointi zake 12. Sasa leo hii Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanaingia uwanjani pale dimba la Benjamin William Mkapa wakiweza kumkaribisha. Hapa nazungumzia kutoka kule Tanga Coastal Union, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya 4 kwa Wekundu wa Msimbazi. Sasa mimi hapa nimekusogezea kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho kinachoanza leo hii pale majira ya saa 1 usiku kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu, huku Wekundu wa Msimbazi akiwa anashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama zake 7. Akiweza kushinda anakuwa na alama zake 10. Amekuwa ametofautisha alama 2 na klabu ya Young African ambayo inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Akipigwa anabaki pale pale, unaona bana. Sasa kwa kuanza kabisa golini amesimama, anazungumzia Tanzania 1 Air Manula, unafahamu ubora wake chini ya kocha mkuu Itimana, unafahamu shughuli ambayo amekuwa akiweza kuifanya Manula, na Itimana bado na yeye ameendelea kuweza kumwamini Manula na kuweza kumwanzisha kwenye kikosi hichi ambacho kinachoanza leo hii majira ya jioni pale saa 1, huku beki namba 2 nasimama Shomari Kapombe, Show me the way. Ukiweza kushuhudia vitu vikubwa ambavyo ataenda kuvifanya usiku huo ni panapo na kuweza kupandisha mashambulizi, kuweza kuzuia mashambulizi kwa wakati na kuhakikisha kwenye safu ya ulinzi iko vyema. Hilo lote Shomari Kapombe anajua wajibu wake. Huku beki namba 3 unazungumzia Hussein Zimbwe Junior aka Hussein Shabalala, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki bora kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na timu ya taifa. Ukiweza kushuhudia Hussein Shabalala akiwa na muendelezo mzuri kwenye misimu hii mitatu mfululizo, akiweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Wekundu wa Msimbazi, akiweza kuwasaidia pia kwenye magoli muhimu, pia kwenye kuweza kuokoa magoli muhimu ambayo Wekundu wa Msimbazi wangeweza kufungwa, lakini amekuwa ni msaada mkubwa. Huku namba 4 amekaa hapa, anazungumzia kutoka kule Kongo, ndugu yake na Varane kama vile wanafanana hivi. Hapa anazungumzia Baka aka yeye atakuwepo leo kama beki namba 4 akiweza kukaa pale, shughuli yake unaifahamu. Huku Onyango akishika namba 5, huku namba 6 yupo Elasto Nyoni, baada Ya Tadeo Lwanga kuweza kuumia, anashika nafasi hiyo, huku namba 7 yupo HD Hassan Dilunga akiweza kukaa nafasi ya namba 7, huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, moja ya mtu ambaye anapiga pasi makini, utaweza kuzishuhudia pale kwa Mkapa leo hii usiku saa 1, huku namba 9 ikiweza kukaliwa na John Raphael Bocco kapteni. Unafahamu pia amekuwa na mwendelezo mzuri kuna michezo ya awali klabu bingwa barani Afrika, uliona ubora wake. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya Lali Maestro, leo anaweza kuanza kwenye mchezo huu akihakikisha timu yake ya Simba inapata ushindi kama mchezo uliopita aliweza kuwasaidia kupata goli. Huku namba 11 yupo Morrison, hapa nazungumzia BM3 akiweza kuanza kwenye mchezo huu. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki cha leo.